Huyu anarukaruka anaitwa Ndindi Nyoro. Wakati alikuwa yeye mwenyewe kwa serikali, ni nani alifanya vijana wakufe Gen Z? It is yeye alikuwa chairman wa budget, Ndindi Nyoro. Chairman wa budget, musikie mzuri, mwache ukabila. Alikuwa kwa budget, ndio alipitia budget ileta shida kubwa sana. Mpaka president akafanya mzuri akakatana na hiyo budget. Siku hiyo alikuwa anakula. Ukapata pesa ya kwenda kuweka mabarabara kwenyu, ya kuweka mashule, ya kuweka nini? Kwani alikuwa anapewa pesa nyingi kuliko MPs wengine? Si yote ni ya wizi ile mlikuwa naiba. Nikikuuliza saa hii na Kikuyu, mwache mambo ya matusi, muangalie. Ndindi Nyoro amekuwa yeye ndio ako na shares nyingi sana kwa power. With his age, alipata wapi shares leading kwa power? Corruption. Ile ndio alikuwa anapewa siku hiyo na kuiba siku hiyo. Watu waache kudanganya wale wengine. Second, hii shida yote tuko naye sasa ya Central na kabila zingine zote, yule mtu alilete ni Ndindi Nyoro. Kwa njia gani? Gachagua alisema ametega mitego State House, lakini akasahau mitego ikitegwa inaangaliago isiteguliwe. Akaweka mitego yote, hata lile asikaribie na lile asiingie huko. Mitego ikateguliwa, ikateguliwa, akategwa yeye mwenyewe. Alitegwa namna gani? Ndindi Nyoro, chukua hii pesa na ndege, zunguka kila pahali, Rift Valley wapi ukipewa watu pesa, chukua wabunge wetu wa Central, enda ukiwaambia waseme wewe you can be running mate. Wewe mwanzo ya kupiga Gachagua isipokuwa ni ukabila mko naye, wewe Ndindi Nyoro, wewe ndio ulitupa hiyo mawe na mkakula ile kitu mlikula. Hata pesa siwezi kusema hapa, kuna mambo mingi. Pesa ya kuoshwa ilipotoka wapi, ikaenda namna hii, ikaenda namna hii, mpaka ikaenda Uganda, ukarudi mkakuja naye mkiwa na rafiki yako zote. We know all those things but we don't talk. Lakini tunakuuliza, Wakikuyu anasema swala haichukii mwenye kuiua, hapana, mwenye kuiamusa kwa pango ndio inachukia swala. Inasema hiyo ni msemo wa Kikuyu. Thiethure mwanĩrĩri mumiuragi. Ni nani aliamsha vita ya Gachagua? Ni wewe Ndindi Nyoro. Sasa mnaanza kupanga ati mwende pamoja. Sasa mnatetea Uhuru, mlipiga Uhuru, sasa ndio mnasema mtetee Uhuru. Sasa ndio mnasema mtetee. Wakati mlimpiga na kuiba mbuzi zake. Wewe Gachagua ukamaliza ukaharibu kila kitu yote. Ile budget ilifanya watoto wetu wakufe. Mnakumbuka? Ilifanya watoto wetu wakufe. Nani alikuwa chairman wa budget? Hii mkumbuke mangine. Nani alikuwa chairman ya budget? Si ni Ndindi Nyoro? Si ni Ndindi Nyoro? Sasa hii anaongea mambo ingine, mambo ingine. Alifanya damu imwagike nchi hii kwa sababu ya budget ile alifanya. Na Ruto alipowaita kama wabunge wote, si Ruto alikataa? Si alikataa hiyo budget? Akaweka kando, akakataa, akasema amesikia sauti ya nini? Sasa hawa ndio wanaungana huko, hata washirikiane huko, ati hawa ni watu ya milima wanashirikiana, ati wapige Ruto na wamtukane, hawajui promise ile walifanya, Mungu anafanya nini? Let's be truthful people. Na mjue Central hiyo milima kupanda ni rahisi sana. Hakuna Uhuru hana candidate, anapeleka kwa Matiang'i. Wamunyoro ndio huyo anatupeleka kwa nani? Kwa Kalonzo. Huko iko mtu, siko open. Siko open. Hii kijana yetu ataingia huko na hapa ni mwerevu, atapiga siasa mtaona. Na msikuwe na siasa ya uongo ama ya kuogopa. Ruto anarudi two term mpaka amalize wakati yake. Kwa sababu tuliahidi mimi siwezi ongea. Mnataka mimi kwa sababu mimi ni Mkikuyu wa hapa niongee uongo? Na mbinguni naye? Wewe waacha ukiongea uongo. Mimi ikienda mbinguni hata nyinyi mtakuwa shahidi kwa sababu tutakuwa na nyinyi. Mtasema hata huyu aliongea mambo ya ukweli. Pengine kesi yangu itawekwa saa 8 kwa sababu nitaonekana ama truthful person. Si mtanitetea hata mimi? Huyu mtu aliongea mambo mazuri, hakupiganisha wananchi na hana ukabila. Si ni kweli? Na nyinyi watu wa Rift Valley, tuweke amani. Let's put peace together. Hiyo watu wanatukanana ni kijana. Kama hiyo Methu huyo anatukana rais wetu. Ni walika ya ile kijana yangu aliniwacha 32 years, sijui 33 years. Nyinyi kwa culture yenu wa Kalenjin, kuna mtoto anakubaliwa kutukana mtu mkubwa? Kunaye? Kuna culture ya kabila yote nakubali mtoto atukane mkubwa yake? Hii watu wanajiweka kasi kwa Mungu. Na sisi tutawashinda kwa kusimama kwa neno la Mungu.
Sisi. Na msimame mzuri kabisa na mpeleke vijana wetu wachukue vipande. Si ndio? Wachukue nini? Tumeambiwa na mchungaji hapa, uendeshe mtoto yako kwa njia mzuri. Ndio sisi tukiondoka tupate watu wa kufanya nini? Ya kuachia. Na hata watu wanarukaruka hapo wanasema oh sijui nini, siasa ambayo huwezi kuelewa. Mkitaka mtu ya truthful person kusema ukweli, ule ameokolewa na Mungu ni Kimani Ngunjiri. Mimi ukiniletea ukabila tutakosana na wewe. Mimi sitaki ukabila. Sitaki. Simezaliwa hapa Banita. Wapi? Banita. Hii shule ilikuwa inaitwa Tendereti. Tulikuwa nasoma hapo. Eh? Center yetu tulikuwa naenda hapo kwa Jack. Hiyo mtoni tulikuwa nabeba maji na ndoo ya kwenda kumwaga kwa klasi. Alafu mimi nibebe miguu ati mimi naenda kuimba wimbo ya watu wengine. Mimi nitaimba chorus yenu na nyinyi mtaimba chorus yangu, twende pamoja. Yeah? Na kwa sababu ya hiyo mchungaji, vile tuliwachiwa na Bometi alienda, baba yetu Arthur Kinyanjui, mama alituacha Harriet. Ile kitu mimi ningefanya kurudisha shukurani, nataka mchungaji mpange na kanisa hizo zingine zote mshikane. Nimefanyia PCEA kwetu Harambee miaka yangu yote, nimefanyia Catholic, nimefanyia Anglican, nimefanyia Independent. Sasa nataka nyinyi mshikane, mchungaji, ushikanishe wachungaji yako hapa. Mimi nataka kuja kurudisha shukurani kwa Mwenyezi Mungu kwa makanisa yetu. Nataka nitatafuta viongozi wengine wote tukuja tufanyie makanisa yenu hapa Harambee moja. Ndio pahali mmekwama mfanya nini? This is only the thing I can do, na niweze kufanya vitendo ya my father in law. Ule tulikuwa natafuta naye maploti, tunatafuta. Tunajua hata hapo Bahati nilipeana ploti yangu eka moja hapo kwa center, eka moja nikapeana. Mombasa nikawatafutia eka 2.5. Wachungaji wakuu wakienda holiday kama watu wale wengine. Bado tuna shida kwa makanisa yetu, watu wengine wakaenda wakauza, wakakula pesa, wakapeleka hiyo makanisa huko kwa msituni. Si wajenge makanisa kama hii? Nilikuwa nasema hatuwezi pata kanisa kama hii, nikikuja roho yangu nafurahi. Sasa hata mtaniita tena, nitakuwa nikitega masikio, nikisikia mko pamoja, mimi nakuja mbio. Kwa sababu naona hapa ni pahali nini? Ni pahali pazuri, si ndio? Lakini kama hatujaenda safari vile tumeambiwa na mchungaji, kwanza tuungane pamoja. Let's be together. Let's forgive each other. Eh? Mama, kama kuna mama amevaa nguo mzuri kuliko wewe, heshimu yeye na mwambie hata Mungu nipe kama hiyo. Si ndio? Eh. Mimi nilikuwa kwa Baptist Nakuru hapo Kigoini, ni hapo ndio nilioa kwa kanisa ya matope. Na siku moja nikatembea na wamama. Tulikuwa natoka, wananipenda sana kama kijana yao. Tunatoka hapo mpaka Kabatini maili 3.5 mguu. Na jua imewaka namna hii. So saa ingine nikasikia wamama tukienda wakaanza mazungumzo. Hii unaona hiyo mama hata hiyo nguo hiyo. Ah, sio nguo yake, si alinunuliwa na fulani. Unaona hata hiyo viatu hiyo. Hiyo viatu hiyo si ni fulani alisaidia yeye. Nikasimama nikawauliza na Mungu akanipa courage. Tumetoka kanisa. Na hiyo ndio mambo leo tutaongea. Na tumetoka kanisa. Nikaambia wacha niwaambie. Mtu akikuletea mambo kama hiyo, hata ya kupiga mchungaji, usi entertain, mwambie hiyo ni yako, vile najua mchungaji ni mtu mzuri. Don't entertain. Uki entertain una entertain shaitani. Pinga. Hata wazee wa kanisa walikuwa ordained. Aya, sasa wengine wanasema hata hapa pengine. Hapa hao ndio walikuwa ordained. Ah, na hao si wazuri. Sasa wako mzuri ni gani? Si useme kama unaniambia si mzuri, mimi najua hao ni watu wazuri. Na ukiambia mtu wa upinzani namna hiyo, mambo yake inaisha, ama si namna hiyo? Tukae namna hiyo, na nimeongea mengi kwa sababu ni siku ya mwaka mpya, nataka tubadilishe. Twende pamoja. Mimi mshasikia nimekuwa serikali ya Moi, si nilikuwa chairman ya KANU. Nikakuja serikali ya Kibaki, nikakuja serikali ya Uhuru, na niko serikali ya Ruto. Mimi nimekaa serikali nne. Mimi ni mjinga kweli, kuna kitu najua. Mimi ni mjinga, sijui ile kitu naongea. Hata kama nilisoma kwa dirisha kwa president wa nne, iko kitu niliandika na nikajua. Na kitu ya kwanza nilishika ni amani. Tukae kwa amani. Si hata wakati 2007, si tulikuja hapa na Silima. Naona nakumbuka nilikuja hapa chini wakati ilikuwa nawaka moto kubwa sana.
Wakikuyu akasema huko huyo hatarudi. Nilirudi kwa sababu ya nguvu ya Yesu, na tukapimisha, tukapima mambo ya nini? Ya hasira. Tafadhali mimi naomba mwaka mpya. Mimi si mchungaji, lakini nina roho ya Mungu kwa sababu Yesu aliniokoa. Hata ukisikia saa nyingine mimi nakuwa mkali namna hii namna hii namna hii, usiseme mimi sijaokoka. Unajua kama mchungaji wetu huyu na hata bibi yake, ile damu alizaliwa naye ya baba yake, kama baba yake alikuwa ya kushout, hiyo damu haiwezi potea kwake. Si namna hiyo? Atakuwa tu saa nyingine anasisimuka kwa sababu iko damu na iko kuzaliwa, si ndio? Lakini bahati nzuri akarudi akazaliwa kwa damu ya Yesu. Sasa akawa ni mtu perfect.